Bismillahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa Kiswahili chake utasema nashuhudia kwa moyo, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, ila Allah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu. Takbir. Allah. Karibu sana bwana Uislamu.
Na hatua iliyofuata Sheikh aliwauliza waumini wake iwapo wamemuona ndugu Lusajo kama amewahi kubadilisha tena dini katika misikiti mingine, na hali ilikuwa kama hivi.
Na kumsilimisha mtu ambaye alikuwa anafanya neno la Mungu huko, maana yake ni hujuma kwao. Sasa kuna yeyote ambaye alimuona msikitini kwingine alisilimu kabla hatujamfanyia chochote? Umeona sasa kuna mikono mingi. Nikuchague shekhe, wewe umemuonea wapi? Simama tuambie.
Uyole.
Amesilimu Uyole. Sai. Shekhe mwingine anasema amesilimia Sai. Ni huyu shekhe barabara ya nani? Kasilimu barabara ya nani tena? Na hapa Sai tena kasilimu. Sasa ile kamati ya ulinzi na usalama ya msikiti huu naomba itoke naye ikafanye naye mahojiano pale ofisini kwangu kabla hatujafanya. Maana nilikuwa nataka labda watu wanakuwa na pupa ya kumchangia na nini, lakini hii anasilimu mara ya tano. Mara ya tano. Na mimi nimemsimamisha mumuone vizuri kabisa, ili sio tukasema labda tumemsingizia. Naomba ile kamati itafanya kazi sasa hizi, tuombeane dua tutawanyike. Sheikh.
Sasa ulisilimu wiki gani iliyopita? Siku swala gani? Za saa 10. Siku gani? Jumatano. Wiki ipi? Wiki iliyopita au wiki nyingine?
Leta habari. Wewe sukari umemaliza.
Wiki iliyopita. Sasa tunataka tuniambie tu kimsingi, hasa reason, ile sababu. Wewe umesoma somo? Si una elimu? Unasoma kidato cha 4? Eh?
Hapana, sawa sawa.
Darasa 7. Ulimaliza shule mwaka gani?
99.
Una familia? Una mke na watoto? Ndio, familia unayo na mke. Sasa nataka uniambie kutoka katika moyo wako, kwa sababu sisi kwa mara tatu hizo kimtizamo inaonekana hujawa umedhamiria kusilimu, isipokuwa umedhamiria kwenda kutafuta nini?
Utapeli ina maana.
Maisha, kwa lugha nyingine, sawa? Sasa nataka uniambie safari hii ya kusilimu, kwa sababu nimesikia kauli hapa inasema kwamba wewe unadhania kwamba sasa umeingia katika dini. Nataka unisaidie wewe, ni kweli umeingia katika dini? Kwa sababu sifa ya wewe tutaondoka sisi wote tunasajesha. Uniambie ile kweli, kwa sababu tunaondoka na wewe sasa hivi. Niambie ile kweli, wala hatakuja mwinjilisti wala padri wala mchungaji nani kukutetea. Kwa sababu huu ni utapeli, umekuja kwa nia ya kuwaibia watu. Umewaibia msikiti wa Uyole, umewaibia msikiti wa Sai, this time unataka kutuibia na sisi hapa katika msikiti wetu. Nataka uniambie dhamira yako hasa hasa ni nini? Ulitaka kufanyaje? Iliyoko katika moyo wako. Usijidanganye. Yaani usidanganye sisi na wala mwenyewe usijidanganye. Kwa sababu huko kote ulikuwa unajidanganya, lakini mwisho wa siku ni kama hivi. Sisi tulikujua sisi. Niambie ile dhamira yako hasa kimsingi katika nafsi yako. Ulikuwa unafikiria kufanya nini? Ni nini hasa kilichokufanya uje kusilimu safari ya tatu sasa? Sema kile kilichokuwa katika moyo wako. Yaani ile fikra yako hasa kile ulichodhamiria, nia yangu ilikuwa ni hii. Na maana usitudanganye sisi na wala mwenyewe usijidanganye, kwa sababu ukijidanganya utarudia tena ile ambayo ulifanya jana. Niambie dhamira yako.
Ni kweli baba, dhamira
Ongea kwa sauti, mbona afande hapo anasikika?
iliyonileta ni kweli kwamba tayari ilikuwa ni kama ni utapeli.
Ni utapeli.
Ya mara kwanza nimesema, yaani ninachomaanisha ni kweli, sasa hivi nimemaanisha kwa sababu sikutegemea kama nilikuta hali kama nilikuta.
Kwa hiyo umedhamiria baada ya kugundua kwamba hutakutwa na hatia.
Uislamu ni dini ya haki, ukifanya batili itakugundua.
Hapana, yaani sisemi kwamba nimedhamiria hivyo, lakini hata hivyo kuna mtu
Wewe ulipotoka nyumbani, subiri. Si umetoka nyumbani wewe? Unaishi wapi? Isanga. Hapa juu. Si umetoka Isanga wewe?
Unasali kanisa gani?
Mimi nasali kanisa la AICT.
EGT. Liko wapi? Eneo gani?
Uko kule Iringa.
Bado sisi tunakuja huko. Huko tunafika tu kama kawaida. Sasa nataka uniambie ile kweli. Wewe ulipotoka nyumbani kwako kuja hapa msikitini, si umedhamiria jambo? Eh? Umesema ni utapeli. Sawa? Ulidhamiria kuja kufanya utapeli. Naomba uwe clear tu, uwe wazi. Eh? Ulidhamiria kuja kufanya utapeli kama ulivyosema.
Silie, unalia saa hizi
Kiukweli baba, ninasema ukweli kutoka ndani ya nafsi yangu, na ninasema ukweli kabisa, ninamaanisha ninachokisema.
kwamba
Ni kweli nilikuja kwa nia ya utapeli,
Kuja kwa nia ya utapeli.
Umekuja kwenye utapeli.
lakini kwa hiki ninachokisema
utachangiwa hela.
Subiri, ulikuja kwa nia ya utapeli. Sio? Tungekuchangia pale ungechukua hela. Waislamu ni watu rahimu sana. Sisi sasa hivi tungeinua mnada pale tukasema mwenzetu huyu kaaja mgeni katika dini, kaacha uinjilisti wake. Tungekuchangia ungechukua fedha. Ungechukua. Alafu ungeondoka zako, si ndio? Alafu ungeenda kusilimu mahali pengine tena upate pesa. Kwa nini? Kama ni safari ya tatu, kwa nini usiende kusilimu tena mahali pengine? Na wewe mwenyewe umekiri kwamba ulikuja kwa nia ya utapeli. Kwa nini usiende mahali pengine tena ukajaribu kuwatapeli? Watu wamesema umesilimu barabara ya 8, wamekuona, wamesema umesilimu Isang, nini sorry nini Sai, wamekuona, wamesema umesilimu Uyole, wamekuona. Hii ni safari kwa hesabu, hii ni safari ya watu wa safari ya 4. Watu watano wameulizwa, lakini wawili wamesema Uyole, lakini hao wengine wote wamesema kuona katika mazingira tofauti. Kwa nini usingelichukua hizo fedha ambazo tungekuchangia sisi kama tungelikuchangia kama mtu muumini mwenzetu, afu ukaondoka, afu ukarudi tena kuleta utapeli?
Vipi Faustin?
Kwa nini?
Uko wapi?
Kitu gani ambacho kingekuzuia usichukue fedha ukaondoka? Wewe ni nani kule kanisani kwako?
Nane nane.
Una
Mwimba kwaya.
mwimba kwaya.
Ah, basi kulikuwa na tapeli hapa msikitini bwana, tukaja kumchukua.
Unaonaje mkeo akija sasa hivi akagundua kwamba wewe unakuja huku msikitini, au ushamwambia?
Msikiti wa Isanga hapa, yuko tapeli, njoo mchukue hapa.
Yuko Kyela, yuko Kyela.
Eh? Yuko Kyela, ndio kwao.
Faster, maana watu wataka kummaliza hapa.
Umemwacha kwao. Sasa nataka kukwambia hivi.
Sawa.
Kabla hatua zingine zinazofuata hazijafuata, nataka kuambia kitu kimoja kwamba sisi Waislamu, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Yuko jirani? Yuko wapi? Ah, waje mchukue. Tumfungulie kesi kabisa.
Sawa? Hii ni dini ya nani?
Jaribu kutapeli.
Ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi wote tunakuja huku, tunakuja kwa nia ya kufanya ibada, hatuji kwa nia ya kutapeli. Sawa?
Wale matapeli wa Dar es Salaam na Soweto wako Dar
Sikiliza kwa makini. Sisi tunaswali misikiti yote. Si kana mtu anayeswali EGT.
Ni kesi
Si unaona kama pale ulitusilimisha watu wa Uyole, leo umekutana nao.
Leo umekutana nao hapa. Tunaswali Uyole, tunaswali Isanga, tunaswali barabara 8, tunaswali Sai. Sisi hatuna yale kwamba akiswali KKT RC haendi. Sio akiswali GT, sio Moravian haendi. Hatuna hiyo sisi.
Yaani hata ukienda Dar es Salaam
Inapokukuta swala.
Hata ukienda Dar es Salaam tushakamata watu sisi waliosilimu Mbeya wanasilimu tena Dar es Salaam kama wewe.
utakuta
Uislamu ni dini ya haki. Kwa hiyo kama haufanyi haki utakumbana nayo, utashikwa tu.
Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Utashikwa. Waswahili wanasema siku za mwezi ni 40. Wewe hatazi kufika 40 tatu tu.
Kwa hiyo tunaenda polisi kukufungulia kesi sasa hivi.
Upo pamoja mzee?
Na tumeshaita gari tayari.
Sawa?
Mzee wangu, naomba unisamehe.
Tukusamee wewe, tungekupatia hela si ungeondoka umekiri na umekiri ulikuja kutapeli.
Wewe fanyeni utapeli wenu kwenye makanisa huko, ndugu yenu.
Kaka chukua vizuri, umechukua vizuri mazungumzo yetu eh? Mashaallah, huo ndio ushahidi utatusaidia.
Utapeli wenu muendelee nao huko huko.
Huko huko kanisani.
Mchungaji anachukua sadaka, ananunua magari, anafanyaje, endeleeni. Sio huku.
Ehe. Huku kwetu msije.
Huku sisi ni dini ya haki. Ukienda batili itakutoa.
Labda mheshimiwa, jina lako nani?
Lusajo,
Na Lusajo. Kwenye hii situation kama ya kwako, mpo wangapi labda? Huwa mnafanya wangapi?
niko peke yangu.
Lazima una wenzio.
Uko peke yako?
Mmeshawishiana.
Mbali na waliokuona nani Uyole,
Sai na hapa
Barabara ya
Sai na
Isanga.
8.
barabara ya 8 na hapa, wapi mahali pengine labda umewahi kwenda?
Ni hizo tu sehemu nimewahi kwenda, ni hapa hapa mjini tu.
Ni kipi kilichokushawishi mpaka uanze hiyo biashara?
Ongea tu kweli.
Kuna mwenzangu aliye kuniambia ukisilimu unapewa hela.
Mwenzako naye alifanya.
Mwenzako. Yeye aliwahi kusilimu akapata hela.
Yeye alisilimu alipata hela, sio ukisilimu unapata hela.
Msikiti gani alienda?
Yeye ni wa Kyela kule nyumbani, sio.
Alisilimia Kyela. Lakini sisi tuna contact za watu wa Kyela, tunawatafuta sisi. Anaitwa nani?
Kama akifika
Anaitwa nani jina lake?
Yeye anaitwa Aswile,
Aswile nani?
Aswile Mwanyamba.
Aswile Mwanyama.
Mwanyamba.
Mwanyamba. Aliwahi kusilimu msikiti gani Kyela?
sasa kama una maswali muulize.
Kyela mjini kuna misikiti miwili au mitatu hivi pale.
Sijajua baba, maana alikuja huku tu ya kutembea akaniambia nimewahi kusilimu, nilisilimu huko Kyela akanipa hela, ila yeye amesilimu kweli.
Ila wewe hauko tayari kusilimu kweli.
Amesema hayuko tayari kusilimu.
Wewe unaishi wapi?
Isanga huko juu.
Isanga sehemu gani?
Kule chini karibu na kanisa la Mzee.
Na kusali.